No, najua msingi wa hili swali linatoka wapi. Baada ya kauli ya Jonathan Sowah, si ndio?
Yeah, amejinasibu kabisa kwamba ana ushikaji mkubwa kabisa na Engineer Hersi Said.
Sio dhambi, that's football.
Ni moja.
Unajua tunashinda 5-0.
Hebu irudie hii hapa. Singida?
Mimi siwezi kwenda na matokeo mfukoni. Maana unanilazimisha niseme matokeo wakati ukashangaa jana KMC kafungwa 6, lakini sisi Yanga tukaenda tukamfunga.
Unaweza mpira.
Lakini sisi KMC alitufunga. Unaelewa?
Yaani nyewe mkamfunga Yanga.
Inawezekana kabisa. This is football. Kwani Tabora alimfungaje Yanga? Hata KMC kuifunga Singida haina maana ni bora kuliko Singida.
Lakini
Ni siku hiyo alituotea, na ndio maana unaweza ukashangaa kesho kutwa anakutana na JKT akapasuka. Tukacheza na JKT tukashinda mechi ambayo watu walifikiri itakuwa ni ngumu kwa Singida, lakini tumefanya vizuri. Tumepata matokeo ambayo ilimshinda Yanga. Ndio uone mpira ulivyo. Yanga ameenda kwa JKT hajatoboa.
Karibu sana. Hii ni Like Media na mimi ni Lugano Israel na niko hapa na afisa habari kutoka pale Singida Black Stars Hussein Masanza, semaji la kafu kutoka mkoani, niko naye hapa. Lakini huyu msemaji wa kafu huyu sijui kama msimu anaweza kuingia hiyo nafasi, maanake kama kuna timu tofauti tofauti zinanyemelea hiyo nafasi, tuenda kupiga naye story nyingi, lakini kumbuka kwamba anaelekea kwenda kucheza na wananchi Yanga tarehe 17, kwa maana Jumatatu tutaenda kukipiga pale. Kwa hiyo nimemtafuta tuweze kupiga story. Yupo hapa mjini kwa muda mrefu sana, alikaribishwa na KMC wakapoteza pointi 3, lakini wao wakafuata kwa maana pia wakafuata JKT Tanzania wakaenda kuzikomba pointi 3. Je, pointi zilizobakia hizi wakiwepo jiji la Dar es Salaam bado zitakuwa kwenye mikono ya Walima Alizeti hawa? Hilo ni swali, na yuko hapa kutuambia kikosi chake kwa mipango yao na uwepo hapa mjini pakoje na vitu kama hivyo. Bwana vipi mzee?
Kwanza umekosea hapo. Wewe unasema kuna watu wananyemelea kwenda CAF ambao wanatuwekea sisi mashaka. Ni kina nani?
Wewe una uhakika?
Kina nani ambao wanaweza kupata nafasi ukiachana na Simba, Yanga na Singida Black Stars
Na Azam hizo 4.
na Azam labda 4, yes. Na nani mwingine?
Lakini kwa mechi zinazobakia hizi zote timu yote zikapata nafasi.
Nani? Simtaje, mbona?
Si akishinda zote, hata KMC, hata KMC
We bwana we. Wewe unafuatilia mpira wa nchi gani? Yaani KMC ana timu ya kwenda kimataifa afu Singida ikabaki nyumbani.
akishinda zote mechi zilizobakia.
Atashinda wapi? Jana kafungwa 6 kama mtoto mdogo. Yaani unakaa unafungwa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita nyumbani kwako. Alafu na ndoto za kucheza kimataifa.
Alafu huyo ndo alikupasua wewe.
Huyo aliniotea.
Bwana, kumbe kwenye soka bwana kuna swala la kuotea, na hii tumelipata kwa Masanza. Na mimi nishai kuzungumza kipindi cha nyuma kwamba bwana kwenye soka kuna kuotea. Kama ambavyo nimezungumza niko na Hussein Masanza. Lakini kawaida kabla tujaanza mazungumzo ya kina kabisa, huwa kuna stories za kawaida tunakuwa tunazungumza ambazo inawezekana za kufikirisha au zikawa ni zile ambazo watu wanazichukulia za kawaida lakini zina umuhimu sana. Vichwa kama hivi vinatakiwa kubungua angalau watu wote ile tafsiri ambao wao wanaweza kaifahamu. Bwana Masanza, kuna msemo mmoja ulikuwa unasema mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Tumesoma darasani wanasema na au na misemo ilitengenezwa, si ndio? Binafsi ulishaipitia hiyo. Na hebu niambie wewe unaielewaje hii, ina maana gani?
Mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Kwanza upwa ni ufukwe. Sawa eh? Kando kando ya bahari ama ziwa ama mto ambapo wanapatikana vitoweo. Kwa mtu anayegaagaa katika upande kugaagaa ni kutembea tembea au kuzunguka maeneo hayo. Kiswahili kimo humu kaka.
Twende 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 twende.
Kwa hiyo mtu anayetembea tembea kando kando ya mto, bahari ama ziwa ambako kunapatikana vitoweo kama samaki, dagaa, hawezi kula wali mkavu kwa sababu anaweza kupata chochote akaenda akapika kala na wali. Tofauti na mtu ambaye hatembei katika ukanda huo. Sawa sawa eh? Ya, kwa hiyo kwa tafsiri ya lugha ya picha ndio hivyo. Mgagaa na upwa hali wali mkavu kwa sababu huwezi kutembea katika kando kando yenye vitoweo afu ukaenda ukala wali mkavu wakati umeacha vitoweo.
Bwana jamaa yani kanyoka kabisa, kanyoka. Mwenyewe nilikuwa sijui. Je, wewe ulikuwa unafahamu kwamba mgagaa na upwa au huo upwa ndo ukanda wa bahari? Yani wanasemaje ile kama ni ziwa wanasema ufukweni.
Ni ufukwe, yani ufukwe uwe ni wa ziwa, uwe ni wa bahari, uwe ni wa mto, lakini ni kando ya mto au ziwa au bahari. Yani katika zile water bodies ule pembeni yake ile coastal region ile ndio inaitwa upwa kwa Kiswahili halisi.
Upwa. Hiyo nilikuwa sijui. Jamani mimi nakiri kabisa. Nilikuwa sifahamu kama ule ndo unaitwa upwa.
Upwa hali wali wali mkavu, lakini ule unagaagaa kama unazagaazagaa, kuzagaazagaa ndo kugaagaa. Bwana, tulikuwa tunajibu maswali ambayo tunaulizwa lakini hatuelewi hiki kina maana gani. Mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Semaji la Kafu kutoka mkoani tumezungumza naye, katupa kile tafsiri ya kile ambacho watu wengi naamini walikuwa wafahamu. Kama ulikuwa unafahamu basi tuandikie hapa. Tutakuja na swali lingine. Mimi naitwa Lugano Ize na hii ni Like Media. Bwana, karibu Dar es Salaam.
Yes.
Sasa hivi umekuwa mwenyeji. Chukuchuku kakuonyesha vichaka na umeweza kuviona vichaka kila sehemu. Kuna sehemu umepotea afu baada ya kuonyeshwa mitaa na nini baadaye ukajipata bado mitaa mingine.
Timu nzuri haipotezi mechi mara mbili. Yaani unaweza ukaotewa mechi moja lakini ukiwa bora ni bora tu. Wanasema form is temporary but class is permanent. Yaani unaweza ukapoteza kidogo lakini kama una ubora unarudi kuwa imara.
Inawezekana sio umeamka vizuri siku hiyo.
Inatokea kwenye football na ndio sababu ya mchezo huu kuwa ni mchezo pendwa. Hakunaga matokeo yaliyonyooka. Kuna siku unaweza ukawa umejiandaa kwenye kila kitu. Ni kama shamba, yani unaweza ukaliandaa, ukalima, ukapalilia, ukamwagia vizuri, lakini usipate mavuno. Jua lipo la kutosha na vitu kama hivyo, usipate tu mavuno. Naelewa eh? Na hata hilo swala katika vitu ambavyo vinawaumiza vichwa wakulima wengi ni hilo. Kwamba anafanya kila kitu kwenye kuliandaa shamba, lakini akitegemea mavuno, anashangaa mavuno anayopata ni kidogo kuliko yale ambayo alikuwa anayatarajia. So ni kawaida na ndio sababu ya mchezo huu kuwa maarufu.
Na hilo ambao umezungumzia hata kwenye maisha ya kawaida. Kuna mtu anaweza kama pambana, watu wanamsifia, da jamaa anapambana, lakini hajatoboa.
Lakini hatoboi. Alafu kuna watu kama akina nyie. Kona kona tu hapa afu mambo yanaenda.
Oya, kwani mimi nimetoboa?
Au umetoboa, so na media yako.
Eh?
Ya, kwa hiyo hivyo, lakini mchezo wa KMC ulipita, haikuwa bahati kwetu ila tulifanya maboresho. Mchezo unaofuata tukacheza na JKT tukashinda mechi ambayo watu walifikiri itakuwa ni ngumu kwa Singida, lakini tumefanya vizuri, tumepata matokeo ambayo ilimshinda Yanga. Ndio uone mpira ulivyo. Yanga ameenda kwa JKT hajatoboa. Ameambulia sare. Lakini Singida tumeenda tumeshinda, tumepata alama zote tatu. Kwa hiyo unaweza ukaona hata KMC kuifunga Singida haina maana ni bora kuliko Singida. Ni siku hiyo alituotea na ndio maana unaweza ukashangaa kesho kutwa anakutana na JKT akapasuka. That's football.
Kuna mazingira fulani hapo ukiangalia kuna kamzunguko fulani hapa sijakaelewa. Kwanza kalianza kwa JKT Tanzania, walikuwa wamecheza na Ken Gold. Ken Gold walikuwa wamewafunga JKT Tanzania. Wakaja kucheza Ken Gold na Yanga. Watu wakasema hawa pengine kawa hivi. Yaani kuna kamzunguko fulani hivi. Sasa imekuja kwa upande wenu KMC wamewafunga wakati nyie mlikuwa matarajio kwamba pengine mngekuwa ni watu ambao mmepewa kipaumbele cha kushinda. Wakawafunga. Msemo wanaokuja nao waliwaotea wakati nyie mmesinzia. Mkaenda JKT ambao waliwagomea Yanga kupata matokeo pale katika dimba la Jenerali Isamuhyo. Lakini mnaenda kukutana na Yanga. Hapa kuna kitu ambacho naanza kufikiria, yani nani ni bora kati ya hawa watu?
Ukiwaza hivyo utaumiza kichwa. Mpira ni mchezo wa maajabu. Yaani kwamba huyu kwa sababu kamfunga huyu atamfunga huyu, mpira hauko hivyo. Kwa unaweza ukashangaa jana KMC kafungwa 6 lakini sisi Yanga tukaenda tukamfunga. Lakini sisi KMC alitufunga. Unaelewa?
Yani nyewe mkamfunga Yanga.
Inawezekana kabisa. This is football. Kwani Tabora alimfungaje Yanga?
Lakini hao unajua mimi najua ni Singida.
Kwamba Tabora ni bora kuliko Yanga? Mimi nakwambia ndugu yangu, mpira hauko kwenye mahesabu hayo ambayo unayapiga wewe. Tabora ni bora kuliko Yanga.
Yanga ni bora nadhani.
Lakini kwa nini Tabora alimfunga Yanga? Football ndio iko hivi.
Tatizo watu Masanza, watu wanajiuliza Singida, yani unajua Yanga
Kwani hatuna quality ya kumfunga Singida?
wanaweza kafungwa hata na KMC. Watu watasema watu Singida.
Singida haina quality ya kumfunga Yanga. Ndio ninachotaka kusema.
Yani Singida hata ingekuwa ingegeuka ingechukua wachezaji wote wa Real Madrid, watu bado na mashaka kwamba Singida.
Unajua katika mechi ambazo zimechezwa mpaka sasa hivi msimu huu, hakuna mechi bora kama ambayo tulicheza na Yanga Zanzibar. Achana yale matokeo ya bahati mbaya. Lakini hakuna mechi bora ambayo hata wewe kama unafuatilia vizuri iliyochezwa mpaka sasa hivi, mechi ngumu, mechi tough kama ile. Tafsiri yake ni kwamba tunawezana. Yaani achana na mambo ya mitandaoni, sijui watu wana
Yani kwenye swala la quality ya wachezaji Mimi naamini wachezaji ambao wako Singida kama angeamua yani kubadilishana, wa Yanga waende Singida, Singida waende Yanga, yani level ni ile, ni wachezaji wale wale, kinachotofautiana ni ile mazingira, pengine huku kuna mashabiki wengi na huko mjini na wana historia kubwa, inatofautiana hicho. Lakini inapokuja kukutana Yanga na Singida, kuna maneno ambayo watu huwa wanayaibua ambayo mimi nataka uniambie, mnafikiri mnaweza mkaiondoaje au maneno ambayo yanazungumza pamoja na ubora wenu?
Ni propaganda, propaganda, ni propaganda kwa sababu kwanza watu wafahamu tu, Yanga ukiachana mambo mengine yote ni bingwa mtetezi, si ndio? Amekuwa bingwa kwa misimu miwili mitatu mfululizo. Ukiwa bingwa maanake umezifunga timu nyingi, si ndio? Umekusanya alama nyingi, ndio tafsiri ya ubingwa. Sasa watu wakiitazama Singida hiyo misimu mitatu ambayo Yanga amekuwa bingwa, hajaifunga Singida peke yake, hata wapinzani wao wa jadi nao wamo kwenye tena Singida hiyo ambayo unasema bwana Singida haijawahi kufungwa goli 5 na Yanga tangu dunia imeumbwa.
Lakini Singida unaoisema hii ni Singida ambayo ilitoka kuwa EF
Wewe Singida zote unazozijua wewe, mimi naongelea Singida, siongelee timu nyingine, haijawahi kupoteza mechi kwa goli nyingi hivyo. Na kama tunaenda kwenye historia ya EF ndo tunazidi kuthibitisha kwamba wanafungika. Mara mbili tumewafunga wale tukiwa kipindi hicho EF. Si ndio? Tumewafunga mara ngapi? Mara mbili. Kwa kipindi iko Mbarali iwe wapi, lakini ndo historia, tunazungumzia historia.
wakati Kombalali kipindi hicho,
Kwa hiyo watu waheshimu football.
lakini wakati namilikiwa na mtu ambaye ni Waarabu wa huko Mbarali.
Wewe sasa hivi unafahamu Singida inamilikiwa na nani?
Sasa si watu wa Singida bwana. Kuna watu wa Singida.
Nyinyi ndio mnadanganya watu. Nyinyi umeona hii propaganda hii unaoifanya hii. Ndio mnadanganya watu kuwaaminisha vitu ambavyo havipo. Lakini hii ni football.
Masanza, ukisema propaganda, mimi binafsi niliona hata gari la Singida. Nyuma kule kuna picha ya mtu ambayo uniambie ni picha ya nani wewe,
Kuna shida gani kuwa na picha ya mtu nyuma ya basi la Singida?
haiwezi ikatokea wa Singida.
Yule mtu ni wa wapi? Hii timu inaitwaje?
Singida.
Kuna mashaka gani sasa?
Mashaka.
Yaani leo hii wewe leo hii ukimuona Mo kwenye basi la Singida utashangaa.
Kwanza nitastuka kwa sababu ni shabiki yule amejinasibu kwa Simba.
Kwa nini Mo ni mtu wa Singida?
Nitajiuliza ndo maana yeye hayuko pale sasa hivi.
Ndio nasemaje? Siku ukimuona utashangaa.
Nitakachoshangaa ni kwamba imekuwaje.
Fatuma Dewji unamfahamu?
Najua yuko kwenye management ya Singida.
Yuko wapi? Sasa unauliza nini? Yaani unajua ndio hicho nachowaambia. Yaani nyie kuna propaganda ambayo mnaitengeneza, halafu mnataka kuwaaminisha watu.
Shida ni nini?
Ndio maana mimi nakuuliza maswali very technical. Umesema sijui Mo nakuuliza Fatuma Dewji unamjua?
Lakini Singida ngoja
Si anatokea tutaenda sawa. Brother, mpira ni biashara.
Sawa.
Na kila timu ina malengo yake. Na mpira una propaganda nyingi mno. Sasa propaganda huwa zinauawa na uhalisia. Si ndio? Propaganda ya Singida sijui Yanga sijui na nini na nini imetengenezwa makusudi ili kuwavunja moyo watu baada ya kuona Singida inafanya usajili mzuri, ina mipango mizuri na ina kasi nzuri kwenye ushindani. Kwa kuna hofu ambayo imeingia kwa baadhi ya watu, wanatengeneza propaganda ili kutuvunja moyo,
Kuwavuruga.
kutuvuruga. Lakini sisi tuko very strong, hatuwezi kuvurugwa na propaganda ambazo kwanza sasa hivi hazina jipya. Yaani kuna jambo gani jipya sasa hivi litaongelewa? Hakuna, ni yale yale. Kwa sisi tuko,
Lakini hayo maneno yanazungumzwa sasa hivi, maanake Singida ambayo tunaiona ni tishio ni ya kipindi hiki, usajili mkubwa. Lakini kulikuwa na Singida United ambayo pia ilikuwa inazungumzwa haya.
mimi siwezi kuongelea Singida United, sikuwepo.
Unazungumzia kwamba unasema kwamba wanazungumza kwa sababu hili, kwa sababu tunaona kama haya mambo yalikuwa yanazungumzwa hata kabla ya hili. Manake kuna kitu ambacho
Na ndio nasema siwezi kuongelea vitu ambavyo mimi sikuwepo. Mimi naongelea wakati huu ambao ndo naitumikia. Kwa hiyo tuongelee mipango, lakini kubwa tuongelee mechi na yajayo.
kikubwa ni mechi, kikubwa ni mechi.
Tusigande kwenye propaganda. Tutaendelea kukuza jambo ambalo halina msingi wowote. Kwa kimsingi sisi kama timu tunajiandaa vizuri, na hivi ninavyozungumza leo timu inarudi katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tunafanya maandalizi mazuri. Tunaenda kucheza na mpinzani mgumu. Haiondoi ukweli kwamba Yanga, Simba na Azam kwetu sisi tunaona ndo wapinzani wagumu wa kucheza nao, kwa sababu wamesajili vizuri kama sisi, wanataka kushiriki michuano ya kimataifa kama sisi. Kwa hiyo malengo yetu na wao yanafanana, ndio maana wanakuwa wapinzani wagumu. So kikubwa ni maandalizi, labda tuongelee maandalizi na hali ya timu ilivyo, hali ya kikosi kwa ujumla. Nadhani watu wana shauku zaidi ya kusikia hayo.
Na najua kuna wachezaji wako pale Wanatamani sana kucheza timu za Kariakoo. Kwa hiyo inawezekana pia wakataka kuonyesha vitu vikubwa zaidi kwenye hiyo mechi.
Mimi kama ni wachezaji wetu au wapo kwenye mkataba na Singida Black Stars. Iwe anatamani hatamani, sasa hayo ni mambo binafsi. Hatuwezi kuingia tena kwenye moyo wa mtu kujua anatamani nini. Pengine mwingine kabla ya kufika Singida alikuwa anatamani kufika Singida na sasa amefika Singida anatamani kwenda sehemu nyingine.
Kitu kingine.
Ni kawaida kabisa kwenye football. Ingekuwa ni hivyo basi kila timu ingekuwa inazalisha wachezaji wake wenyewe, yani kwanza mtoto amezaliwa pale, bwana huyu wa Singida huyu. Kwa wanamkuza mpaka anakuwa Singida. Lakini as long as wachezaji wanazunguka, leo yuko hapa yuko pale, hata sisi tunaenda sokoni tunachukua wachezaji ambao wametumikia timu nyingine na tunavunja mikataba tunawaleta kwetu. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Sisi hatuwezi, sisi sio kama timu nyingine inamzuia mchezaji hata kusema ndoto zake. Kama mchezaji tu akisema bwana mimi natamani kucheza sehemu fulani, umuone kama adui. Hapana, mchezaji au fulani anacheza vizuri.
Au fulani anacheza vizuri, yuko timu fulani.
Mchezaji sio mtumwa, mchezaji ni mfanyakazi. Ana mkataba wake, anauheshimu na anafanya kazi nzuri kwenye timu yake. Lakini aspiration zinabaki kuwa aspiration. Kwa mimi siku moja natamani nije nicheze England. Si ni aspiration tu, mtu anaota hivyo. Leo yuko Singida lakini ndoto zake aje kucheza Al Hilal labda au Al Ahly. Kwa nini uzuie? Kwa hiyo ni jambo ambalo nimeona, najua msingi wa hili swali linatoka wapi. Baada ya kauli ya Jonathan Sowah, si ndio?
Yeah, amejinasibu kabisa kwamba ana ushikaji mkubwa kabisa na Engineer Hersi Said.
Sio dhambi, that's football. Unajua shida ni kwamba mpira wa Tanzania bana una siasa nyingi sana. Kwa hiyo hii mtu akizungumza jambo, yani watu lazima wakutafutie lebo kwamba bwana huyu kama anampenda Hersi au anaipenda Yanga huyu, huyu sasa yuko Singida inakuwaje bwana? That's football. Kwani hatuheshimu mpira? Yaani mpira ndio uko hivyo duniani, na sio hapa. Wachezaji wa Everton mara nyingi wanasema wanatamani kucheza Real Madrid. Wa Manchester wanatamani kucheza wapi?
Manchester, wapi?
Ni kawaida kwenye football. Tuache ushamba. Yaani shida ni kwamba Watanzania wengi ni washamba sana, hasa hawa mashabiki wa timu hizi za mihemko. Mimi naziita timu za mihemko. Wana ushamba sana wa football. Football ndio iko hivyo duniani kote, sio Tanzania, sio wapi, ni kote duniani iko hivyo. Kwa hiyo sisi kama Singida tuko matured, tunaelewa hivyo vitu na wala haviwezi kutushughulisha kwa sababu as long as mtu anatumikia mkataba wake, anatufanyia kazi yetu vizuri. Jonathan Sowah sasa hivi anawaka kweli kweli, na anawaka akiwa Singida. Kwa nini tusiwe proud na mchezaji wetu?
Dirisha dogo hilo.
Na amekuja juzi tu. Kuna watu wamekuja hapo na miezi. Unaelewa? Yaani kuna watu wamekuja hapa lakini yeye kaja juzi tu, lakini tayari anafanya vizuri. So sisi hicho ndo tunachokiangalia zaidi kwa mchezaji wetu na tunampima kwa performance.
Pengine watu wameshtuka kutajwa jina la Engineer Hersi Said akisema kwamba ni kama baba yake. Hajaitaja Simba popote. Watu basi na yale ambayo pia anazungumzwa ambayo hatutaki kuwazungumza sana, lakini yanatia hofu kwamba da.
Hakuna hofu. Unajua nyinyi bwana, yaani nyinyi ndio mnatengeneza hiyo picha.
Yani kama reserve hivi.
Kwa hiyo angemtaja kwa mfano Mangungu, ingekuwa story.
Ingekuwa story kwamba kumbe Simba nao walizungumza naye.
Kwa hiyo kuna shida gani? Kwa hiyo lazima akitaja Yanga ataje na Simba.
Yani sasa angetaja Simba tungejua walikuwa na nyang'anyana, lakini
Mchezaji wa Simba ameitaja Yanga, imekuwa shughuli. Yule nani yule dogo yule maskini ya Mungu Ladack Chasambi.
Chasambi.
Lakini ule ni ushamba. Yaani mimi bado nabaki pale pale, ule ni ushamba. Mpira mtu kutoka timu moja kwenda timu nyingine ni jambo la kawaida na wengi wanazunguka humu humu. Kwa hiyo ukianza ule kwamba yeye bwana kwa nini Yanga, kwa nini Simba, unakuwa bado wewe una akili yako ya kizamani, una akili ya kitoto, hutambui hata mpira ulivyo. Kwa hiyo sisi hatutaki kuingia kwenye hizo siasa za mpira wa Simba Yanga, Simba Yanga, kwa sababu hata Watanzania wengi wamechoshwa na haya mambo. Watu sasa hivi wana akili progressive, wanataka vitu ambavyo mtu anaona kweli timu hii inafanya vizuri, mpira unajua namna hiyo. Na ndio maana hayo mambo yameingia hata kwenye udhamini. Yaani kuna ushamba sana hata eneo hilo. Yaani kuna watu hata swala la udhamini nalo wanalitolea, wanalijengea hoja kwamba kwa nini, kwa mfano kama kampuni ambayo inatudhamini sisi GSM. Kwa nini GSM wanadhamini vilabu sijui 7 8? Kuna shida gani? Kwa mfano jambo kama hilo lina shida gani? Lakini limeshatengenezwa kama ni jambo baya, halifai, sijui nini na nini, wakati ni biashara. Yaani sisi leo hii eti GSM atuletee hela, si ndio? Ya udhamini ili tumtangazie biashara yake, tukatae kwa sababu anadhamini klabu nyingine. Wewe umeona wapi?
Kuna watu walikuwa wanaweka hoja kwamba watu wana hisia. Sasa kama kuna hisia basi kuwepo na chombo ambacho kinaweza control kwamba mambo hayapo kuliko kuweka.
Toa hisia, toa neno hisia, sema ushamba, watu wana ushamba. Yaani hiyo sio hisia, huo ni ushamba kwa sababu Azam, makampuni ya Azam yanadhamini ligi nzima. Yaani timu zote za ligi kuu zinapokea hela kila mwezi kutoka Azam.
Unalijua hilo?
Nalipata na mzigo mzito.
Azam si wanamiliki timu hapa, inaitwa Azam FC. Na wao sio wapo katika kundi hilo hilo. Kwa nini hiyo sio shida? Yaani mtu mfanyabiashara mmoja kudhamini timu 6 7 ni shida. Lakini kuna mfanyabiashara mwingine kudhamini timu 16 sio shida. Ushamba, yani tunarudi pale pale, ni ushamba, ushamba, ushamba wa hali.
Wanaogopa neno Yanga bingwa, lakini Bakhresa hajawahi kusema Yanga bingwa.
Sasa kwa watu wote waseme neno moja sasa. Acheni hayo mambo tu.
Inaonekana pengine mimi nishaye kusema kwamba inawezekana hakuna shida yoyote, lakini kama watu wanahisi kuna shida, kwa nini hivi vitu visiweze kuwekwa wazi kwamba bwana, kwa sababu mfano TFF waliingia makubaliano na TAKUKURU kwa upande wa ligi kwamba TAKUKURU kwa nini asitoke tu kusema bwana, tunalifuatilia liko katika level hii, hamna chochote kinachoendelea.
Tusaidie mpira.
Kwani sisi tunaiamini TAKUKURU?
Kwa mimi ni msemaji wa TAKUKURU.
Natoa mfano tu. Natoa mfano tu. Umeelewa?
Ndugu zangu, ukiona, unajua mpira wetu watu ambacho hawafahamu.
Kwa hiyo
Kwa sababu hii ligi inaendana na regulation pia za CAF na FIFA. Kuna fair competition pia commission. Kuna tume ile ya ushindani.
ya ushindani.
Kwa hawa wote hawaoni kama kuna shida, kama kungekuwa na shida kweli. Yaani kama kungekuwa na shida hawa wote, yani unaijua FIFA ilivyo. CAF unawajua walivyo, hawana mchezo. Kwa hiyo kuwe na shida wasione kama kuna shida.
Kwani shida ngapi ambazo CAF wanazifahamu tunazifahamu sisi?
Nitajie moja ambayo wameifahamu afu wameikalia kimya. Moja tu. Achana hizo ngapi? Moja taja, moja tu.
Bwana, wakati tunafikiria kulitaja hiyo moja tu, na zipo nyingi, tunataja moja tu, lakini turudi kwenye mchezo. Wachezaji mara nyingi wanapoenda kucheza kwenye mechi kubwa hizi, kila mmoja anatamani, na tumeona Singida ni miongoni mwa timu ambayo imesajili kila eneo, yani kuna mastaa watatu. Vita huko uwanjani vikoje kuelekea mechi ya Yanga?
Yeah, kwanza kwenye timu yetu sisi hakuna mtumishi hewa. Yaani hakuna mchezaji ambaye yupo yupo tu. Kila mchezaji anatamani kupata nafasi ya kuonesha uwezo wake, na ndio maana ikitokea rotation wachezaji wote wanafanya kazi nzuri. So ni kweli kuna shauku kubwa imeongezeka, especially kunaenda kwenye mechi kubwa. Mechi kubwa duniani kote iko hivyo. Like mechi kubwa ina tofauti, eh? Big match ni tofauti na mechi nyingine za kawaida. Motivation inakuwa iko juu, ndio mechi ambazo watu wanaonesha potential yao 100%. Kwa hata kwetu pia iko hivyo hivyo. Shauku iko juu sana, morali ya wachezaji ipo juu kwa sababu ya aina ya mchezo pia tunaenda kucheza na mpinzani mgumu. Kwa hiyo ni quality pia za kuoneshana nani bora kuliko mwingine, ndio kinachofanya mchezo kuto uwe na mvuto wa aina yake. Sawa sawa, eh? Mimi napenda sana kurifaa mchezo wa Zanzibar. Lile mbungi lililopigwa Zanzibar unaliona lile? Japo ndo Nasoa hakuwepo.
Na Soa hakuwepo. Na Adebayo hakuwepo.
Adebayo wengi tu hawakuwepo. Kwa hiyo tunaenda kuwa na mchezo mwingine wenye mvuto wa aina yake, na wachezaji wetu hawa wako tayari kuifanya kazi kwa nguvu zote. Na uzuri mimi jana nilikuwa kambini mpaka jioni. Naona morali iliyopo kambini kwa wachezaji wetu. So tuombe Mwenyezi Mungu tuamke salama siku hiyo, pasiwe na changamoto yoyote ya kiafya au tatizo lolote ambalo litasababisha mchezo usichezeke. Watanzania wafike KMC Complex saa 10 jioni. Watu wasije na matokeo yao mfukoni na watu wasikariri.
Matokeo watu wameshayaandika kwa sababu moja tu. Kama wewe ulifungwa na KMC goli moja, ukapokonywa pointi 3, na Yanga kaenda kucheza na KMC kampasua goli 5-1. Watu wanapiga mahesabu tu pale, zaidi ni 6, ile moja tunaiongezea ya KMC tunaijazia pale juu, pengine unaweza mkapata dhahama kubwa zaidi kwa sababu KMC ndio ambao waliwafunga nyie, kwa nyie ni vibonde wa KMC, na Yanga anaenda kukutana na huyo kibonde wa KMC ambaye KMC yeye Yanga kampasua goli 5.
Kwa nini uongelee mechi ya JKT ambaye alimkazia Yanga? Yanga huyu ambaye amemfunga KMC. Football brother, unaongelea vitu gani? Tuongelee football. Sisi JKT tumeenda kuchukua, hakuna timu ambayo imepata matokeo kwa JKT miaka ya hivi karibuni, si ndio?
Ule uwanja mgumu sana ule.
Pale lakini sisi tumeenda tumechukua matokeo pale. Alama zote tatu tumeondoka nazo safi kabisa. Kwa
Mliruhusiwa kulinda uwanja nini? Manake isiye kawa labda wanao wakaruhusu tu kwamba bwana Singida wanao wote ngoja walinde.
hakuna masuala ya kulinda uwanja, tumewazidi ubora, tuna timu bora kuliko JKT, mipango yetu ilikuwa sahihi, mentality ya wachezaji wetu ilikuwa iko vizuri. Tulienda tukiwa tunataka matokeo na tukayapata. Kwa hiyo hakuna lingine nje ya hapo.
Kwa hiyo unawaambia sasa mashabiki kwamba kufungwa na KMC isiyo sababu kwamba mnaenda kufungwa na Yanga.
Yaani matokeo ya mechi moja hayana determine, yani haya determine matokeo ya mechi inayofuata. Hii basi Wanaweka scoreboard. Lakini lazima dakika 90 zichezwe, alafu dakika 90 ndio msema kweli matokeo yamekuwaje. Kwa hiyo huwezi kwenda na matokeo yako mfukoni, kwamba kwa sababu nimemfunga JKT ambaye Yanga alishindwa kumfunga basi mimi nitaenda kumfunga Yanga, au kwa sababu Yanga amemfunga KMC ambaye alinifunga mimi basi mimi naenda kufungwa na Yanga. Mpira hauko hivyo. Mpira wanakutana wanaume 22 uwanjani, wote wakiwa wanataka matokeo ya ushindi, na kikubwa tu ni kuwe na fair play.
Wasiwasi umeanza.
Mpira so wasiwasi, si ndio hata bodi ya ligi inasisitiza play fair, be positive.
Sawa. Be positive.
Kwa hiyo sisi tunaamini itakuwa ni fair play, tutaenda kucheza mpira uwanjani. Kama
Unahisi pengine inaweza ikawaangusha kwamba kama hakutakuwa hakuna fair, na hiyo fair kwenye engo gani? Maanake vitu
sisi tunaamini mchezo utakuwa fair kwa engo zote. Tunaamini hivyo, hatuna mashaka hata kidogo. Na tunaamini kwenye kwa sababu ni mchezo ambao utakuwa na mvuto. Watanzania wote sasa hivi wanaosubiri mchezo huo. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa wazi sana, na tunaamini utakuwa ni wa wazi 100%.
Hutaki mazongezonge.
Yale ambayo yataharibu mchezo yasiwepo. Yasiwepo. Twende tukacheze mpira. Kila timu ambayo imejiandaa vizuri of course inaweza kupata matokeo, na tunaamini Singida Black Stars inaweza kupata matokeo.
Na vipi kuhusiana na swala la kocha? Manake kocha naye wapo ambao wanakaimu sasa hivi na mpaka dakika hii hatujui swala la kocha. Hawa ndo wataenda kumaliza msimu au kuna jambo gani linaendelea juu ya kocha mkuu wa Singida Black Stars?
Bado kwa sasa focus yetu ipo kwenye mechi, tumalize kwanza mechi alafu tutayazungumza hayo. Kwa sasa bado David Ouma ni kaimu kocha mkuu, la Muhibu Kano ni kaimu kocha msaidizi, na ndo tumekuwa nao hao kwenye hizi mechi tatu hizi na wamepata matokeo mazuri si haba. Kwa hiyo bado kwa sasa status iko hivyo hivyo. Ikiwa na mabadiliko yote tutawafahamisha.
Lakini vipi kuhusiana na CV ambazo zinatolewa, kama utakuwa umezichungulia ni nyingi au kwa sababu ukisikia tu bwana kuna mtu kafukuzwa, makocha wanatuma CV, bwana angalieni mimi bwana natoka sehemu fulani na nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki.
Sasa hayo mambo yako ofisi ya CEO. Yeye ndo anajua, anapokea CV za watu wanaoomba kazi, wanaomba nini. Yeye ndo anafahamu zaidi. Kwenye idara yangu bado haya mambo hayajaletwa.
Hajashuka, maana akitoka juu anashuka chini.
Yakishuka, yakitoka huko yakija huku tutayazungumza. Ndio maana nikasema kwa sasa status haijabadilika, iko vile vile, na ndio maana tunaendelea na program zetu kama kawaida. Tukimaliza mechi kama patakuwa na status mpya tutatoa taarifa.
Bwana, nitaka nimuulize swali moja ambalo naamini hata wewe ungekuja kusema bwana mbona hujamuuliza, lakini simuulizi hili swali kwa sababu liko katika hatua ambayo tulishawahi kuzungumza hapo mwanzo. Alisema bwana siwezi kulizungumzia hilo jambo. Kwa hiyo kama ulitegemea nitamuuliza hilo swali, simuulizi. Ni kuhusiana na wachezaji wale ambao waliomba uraia. Ni swala ambalo liko katika ngazi zingine kabisa, tuliache tusimuulize kwa sababu hata mwenyewe alishawahi kusema bwana hili aliko kwenye nafasi yake, si ndio?
Hatuna nafasi ya kulizungumza hilo kwa sasa. Kwa hiyo tuliache kama lilivyo.
Ya, kwa kulinda heshima ya sosi na mtu ambaye tunazungumza naye, tulipe nafasi wakati mwingine kama tutapata ufafanuzi wa jambo lolote basi tutaenda nao sawa. Lakini kisaikolojia unaona wako sawa wachezaji kama wachezaji.
Wako sawa, of course. Ndio maana wanafanya kazi vizuri, wanaendelea na kazi yao perfect kabisa. Baada ya juzi ametoa assist tamu kabisa ya kumpatia Soa nafasi ya kufunga. Kwa hiyo sio jambo ambalo lina disturb wachezaji, wala hakuna shida kwanza. Maana ungekuwa kuna shida kwa tunasema kuna shida, hakuna shida yoyote. Lakini hatuwezi kulizungumza kwa sababu swala la uraia, kwanza uhamiaji wameshalizungumzia. Lakini pia sisi kama klabu nafasi yetu ni kuwapongeza tu wachezaji basi. Lakini hatuwezi kuongelea swala binafsi. Yaani uraia ni kama dini.
Yeah.
Leo hii Lugano umebadilisha dini, nianze kukuongelea wewe, ujue Lugano umebadilisha dini, hii sasa inakuwa yani usu. Hilo ni jambo binafsi na ndio maana hatutaki kulizungumzia.
Lakini hivi klabu pia na mwana psychology pale kwamba pengine kuwasaidia. Unajua bwana swala mahakamani si nini na nini na nini.
Mahakamani wapi? Hakuna swala la mahakama bwana. Wewe mahakamani umesikia wapi? Sisi hatujapokea taarifa yoyote ya mahakama. Ndio maana nakwambia ni jambo ambalo hatutaki kulizungumzia kwa sababu kama klabu hatuna position yoyote ya kulizungumzia. Kwa mambo ya mahakama, kama klabu ingekuwa imeitwa mahakamani tungesema klabu yetu imetumiwa barua ya mahakama. Hakuna kitu kama hicho. Sasa tunaongeleaje kitu ambacho hakipo?
Tunaweka dot kwenye hilo. Tumalize kwa hili. Matokeo unafikiri yatakuwaje? Kama tuna beti hivi, lakini kama tubeti hivi, lakini tukisubiria mchezo, matokeo unafikiri yatakuwaje?
Matokeo ni dakika 90. Tusubiri dakika 90 zikamilike ndio tutajua matokeo yanakuwaje.
Nakwambia tu kama tuna beti hivi, yani kama tunahisi kwamba Singida watashinda 2-1.
Tunashinda 5-0.
Hebu irudie hii hapa. Singida?
Mimi siwezi kwenda na matokeo mfukoni. Maana unanilazimisha niseme matokeo wakati huu ni mpira. Tunauheshimu sana mpira. Tungeenda na matokeo yetu mfukoni na KMC tungeumbuka leo hii. Hizi kauli zingekuwa zinatuhukumu. Lakini sisi tunaheshimu mpira. Hatuendi na matokeo mfukoni na tunawaomba wapinzani wetu nao wasije na matokeo yao mfukoni. Twende tukacheza dakika 90 zitaamua. Aliyejiandaa vizuri atapata matokeo.
Kwa hiyo hizo goli 5 kama zimetokea tumetamka.
Nimetania.
Bwana alikuwa anatania bwana 5, msije mkachanganyikiwa, manake msije mkafikiri labda tayari kuna sehemu kachungulia, manake ichelewagi hiyo. Bwana, mimi naitwa Lugano Israel. Bwana Masanza, mimi nikushukuru sana.
Haina noma.
Asante sana kwa kile ambacho tumekizungumza. Bwana, pale mwanzoni pale kuna kitu ambacho amekizungumza Masanza. Kama utakipitia hata mwanao unawezekana ukawa miongoni mwa watu ambao wakamfundisha mgagaa na upo hali wali mkavu. Wali mkavu tunajua mgagaa ni nini. Yule mgagaa ni nini? Bwana, mimi naitwa Lugano Israel na hii ni Like Media. Subscribe na kucomment kwenye channel hii, uwe miongoni mwa watu ambao tunakuwa pamoja kila wakati. Nikushukuru sana. Chao.